Mbwa mwitu wa Afrika ni mnyama wa porini mla nyama. Anafanana kidogo na mbwa lakini si mbwa wa kufugwa. Mbwa mwitu wa Afrika ana masikio makubwa na ya duara. Mwili wake una madoa ya rangi tofauti kama nyeusi, kahawia, njano na nyeupe. Ana miguu mirefu ya kukimbia kwa kasi na huishi na kuwinda kwa makundi. Mbwa mwitu wa Afrika ana uwezo wa kuzaa watoto kuanzia 6 mpaka 16 kwa wakati mmoja na hubeba mimba kwa muda wa takriban siku 69 mpaka siku 73, sawa na miezi 2 na wiki moja. Watoto huzaliwa ndani ya shimo au pango lililochimbwa ardhini. Kundi lote la mbwa mwitu wa Afrika husaidia kuwalinda na kuwalisha watoto hao. Mbwa mwitu wa Afrika ni miongoni mwa wanyama wa porini wanaoweza kuzaa idadi kubwa ya watoto kwa uzazi mmoja kuliko mnyama yeyote wa mwituni. Mbwa mwitu wa Afrika hupatikana zaidi katika maeneo ya savana na misitu katika nchi za Afrika kama Tanzania, Botswana, Zimbabwe na Zambia. Mbwa mwitu wa Afrika ni miongoni mwa wanyama wanaowinda kwa ushirikiano mkubwa sana, na mafanikio yao ya kuwinda ni makubwa kuliko mnyama yeyote porini, kwa sababu hufanya kazi kwa umoja, ushirikiano na ubunifu mkubwa, na wana asili ya kusaidiana endapo mwenzao atapata tatizo au shida. Mbwa mwitu wa Afrika wanapenda sana kuwa pamoja, kuonesha umoja na kuwafanya wawe wamoja. Hao ndio mbwa mwitu wa Afrika. Leo nakuletea aina 10 za nyoka wanaozaa watoto. Nyoka ni kiumbe jamii ya reptilia. Mwili wake una magamba, hana miguu na hupumua kwa mapafu. Kuna maelfu ya aina ya nyoka duniani na tabia zao hutofautiana. Nyoka wengi hutaga mayai lakini si wote. Aina nyingine huzaa watoto moja kwa moja, na hii hapa ni orodha ya nyoka wanaozaa watoto. Karibu kwenye Top 10 porini na DJ Animal. Kutazama full video ya nyoka wanaozaa, tafadhali ingia YouTube, andika DJ Animal TZ. Kuna part 1 na part 2 ya orodha ya nyoka.